MPs, the MCAs.
Tume ya kupambana na ufisadi imewakamata watu watatu wakijumuisha mwakilishi wodi na maafisa wawili wa zamani wa kaunti kwa tuhuma za ufisadi wa malipo ya shilingi milioni 51. Washukiwa hao waliofikishwa mahakamani mapema leo ni pamoja na mwakilishi wodi ya Balambala Abdi Ibrahim Daar, aliyekuwa mkurugenzi wa uhasibu wa kaunti Mohamud Dubow Korane na mwanauchumi mkuu wa zamani wa kaunti hiyo Yussuf Bathe Ali. Kwa mujibu wa stakabadhi za mahakama, watatu hao wanashutumiwa kushirikiana kutekeleza ufisadi kati ya mwezi Aprili ni radhi na Juni mwaka wa 2022 kwa kuidhinisha malipo kwa kampuni ambayo haikutimiza usambazaji wa bidhaa na huduma kwa serikali ya kaunti ya Garissa.
That a review is warranted in order to align the bond terms with the constitutional requirements and reasonableness. Accordingly, the bond terms are hereby reviewed as follows. That they have a bond of 5 million each with one surety of a similar amount. In the alternative, they have a cash bail of 2 million shillings each.
Rais William Ruto.